Tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na mola wao wanamtegemea peke yake, hawamtegemei mwingine zaidi ya Allah. Hizo ni baadhi ya sifa za wenye imani ya kweli kamilifu inayotakiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Usishangae kuona hata Waislamu wanakufa bila la ilaha illallah, kwa sababu wengi kati ya Waislamu hawajafikia kiwango cha imani anachokitaka Allah. Na ndio maana iman inatakiwa kila siku tuipandishe, tuikuze, na inakuzwa kwa vikao kama hivi vya dawa, vikao vya dars, vya ilmu ya dini, kutafakari juu ya ukubwa wa Allah. Muislamu unaweza ukamkuta leo anasoma gazeti, lakini ndani ya nyumba yake hana tafsiri ya Qur'ani kwa lugha yake ya Kiswahili, haisomi akaitafakari akazingatia maana. Katika mazingira kama haya ambayo leo tunayo, ndugu zangu wa Kiislamu, vipi imani itakuwa bila dawa? Mazingira ya ushawishi haya, mazingira machafu. Wenye istiqama ni ndio ambao watapata husnul khatima. Ndio maana Allah akaitaja imani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah anawathibitisha walioamini bilqauli thabit, kuwapa alqauli thabit, nayo ni kauli ya la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Anawapa alqauli thabit fi lhayati dunia, katika uhai wa dunia. Wanavyuoni wanasema uhai wa dunia ni pale ambapo anakata roho, kwa sababu bado yuko duniani. Wa fil akhira, na akhira ni kaburini, kwa sababu ndio kituo cha mwanzo cha akhira, kwa sababu na kule pia anataka kuthibitishwa. Si kuna masuala kaburini, ataulizwa man rabbuk, ili ajibu pale lazima athibitishwe na Allah. Allahumma thabbitna ya rabbal alamin wala tudillana ya dhal jalali wal ikram.